Baadhi ya wanafunzi katika shule za msingi za umma eneo la Kinango, kaunti ya Kwale, wanakosa kuhudhuria masomo kutokana na uhaba wa chakula na maji uliosababishwa na kiangazi ambacho kimekuwa kikiendelea kwa muda mrefu. Walioathirika zaidi ni wanafunzi kutoka wadi za Kasemeni, Samburu na Ndavaya.
Baadhi ya wanafunzi katika shule za msingi eneo bunge la Kinango, hasa wadi za Kasemeni na Ndavaya, wanakosa kuhudhuria masomo kutokana na uhaba wa chakula na maji unaosababishwa na kiangazi. Shule za msingi za Ngonzini na Miani katika eneo la Kinango zikiwa miongoni mwa shule zilizoathirika zaidi na wanafunzi kukosa chakula na maji. Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu linasema kwamba zaidi ya wakazi 100,000 katika kaunti ya Kwale wameathirika na baa la njaa.
So chakula inakuwa ni shida kabisa. Wanafunzi wetu wanakuja shule, anaweza kuwa hakula hiyo jana usiku, hakula asubuhi, ikifika lunch hakuli. Sasa unamwona darasani mtoto analala tu, unafikiria ana homa, lakini ni njaa.
Hii hali ya kiangazi kwa kweli, kwa sababu hapa kwetu mtaani ama hii area huwa tunapanda mahindi, njugu msimu miwili kwa mwaka, lakini kwa sababu ya hali hii ya kiangazi, basi mwaka huu hakuna mavuno yote yamepatikana. Hivyo watoto wanakuja njaa asubuhi, mchana wanashinda hapa wakiwa na njaa.
Alafu saa hiyo mtoto huyo kweli hata masomo atashika kweli? Kwa hivyo tunaishi hapa, tunaishi lakini kuna hali ngumu sana, uhaba kabisa chakula, kuna hali ngumu sana. Watu wakao hapa na mtu aweza kumaliza hata siku tatu kula hali.
Wakazi katika maeneo ya Kinango wakikumbwa na uhaba mkubwa wa maji kutokana na kukauka kwa vidimbwi vya maji wanavyovitegemea, wengi wakilazimika kutembea mwendo mrefu wa zaidi ya kilomita 15 kutafuta bidhaa hiyo adimu.
Maji yenyewe ni haba, watoto wenyewe wanateseka na maji. Shida ya maji ndio imetukiri kabisa kabisa. Hata si watoto peke yake, hata sisi wamama vile tunavyoteseka na maji. Unavyoangalia mitungi hapa mwanzo leo hata hujaona mitungi. Na maji tunaangalia hili tanki moja hapa. Tanki hili linasimamia vijiji zaidi ya vijiji 9 hapa Miani, maana Miani hii iko na vijiji 9.
Tunataka maji, twateseka, hakuna maji. Wengine jisaa zima wanatembea na hawajafika kutafuta maji.
Serikali ikitakiwa kuanzisha zoezi la ugavi wa chakula cha msaada na maji kwa familia zilizoathirika na ukame.
Haya mashule yetu haya yaletiwe chakula, kwa sababu mtoto hata kama hata kula kule, lakini akija kufika shuleni at least anapata kile kitu, ata survive kufika lunch time anapata chochote pale, anazulia tumbo.
Si huwa watu wa kilimo wanapata mahindi na hivyo hakuna mvua. Tuwapata nini? Si tunateseka. Shida yetu ni hiyo.
Kama ni mashirika, kama ni serikali, tukaweza kupata chakula hata kama ni cha lunch tu kwa ajili ya watoto.
Nikigitonga, runinga ya Citizen, Miani, Kinango, kaunti ya Kwale.